Tupo na Mr. and Mrs. Godfrey. Kwanza hongereni sana.
Asante.
Tunashukuru sana,
Mnajisikiaje siku ya leo kufunga pingu za maisha na umati wote wa watu umekuja kuwasherekea nyinyi?
Nasikia vizuri.
tunajisikia furaha sana, tunajisikia furaha, tumefarijika kwa kweli kwa uwepo wa ndugu zetu kuja kutusapoti katika hii siku yetu muhimu. Kwa kweli tuna furaha, tuseme tu asante, tunarudisha shukrani, lakini pia hatuna cha kuwalipa zaidi ya kumkabidhi Mungu, yeye ndo atakayewalipa.
Nyie mmekuwa kwenye mahusiano kwa muda gani?
Tumekuwa kwenye mahusiano sio muda mrefu sana, ni miaka 2.
Mlikutana wapi?
Kwenye mahangaiko ya huku na kule.
Wapi? Tuambie sasa.
Okay. Ni kazini kwangu.
Mr. tuambie sasa.
Alikuja kama mteja, ikatokea ndo ikawa kama ilivyokuwa.
Pia nyavu. Tuambie kidogo Mr. Godfrey.
Of course siku hiyo nakumbuka nilikuwa safarini, nimekuja Dodoma, nilitokea Moshi nikaja Dodoma. Kuongo alikuwa anaumwa yeye, professional yake ni daktari wa mifugo. Sasa kuku walikuwa wanaumwa, lakini pia kulikuwa na vile vifaa fulani walikuwa wanavihitaji, yani vinahitajika pale nyumbani kwa ajili ya kuku. Kwa hiyo tukaondoka kwenda mjini kwenye kutafuta hivyo vifaa. Kwenda kwenye vifaa sasa nikakutana na kifaa chenyewe.
I see.
Kwa hiyo kifaa chenyewe ndio hiki. Kwa hiyo since that day sikumwambia kitu. Siku hiyo nilimwambia tu anipe namba, japo alinikatalia kidogo, lakini baadaye alinipa. Sema nilichokuwa nimekifanya nilipofika kuna picha niliiba. Kwa hiyo nilimpiga picha bila yeye kujua kwamba amepigwa picha. Kwa baada ya kumpiga picha then baadaye nikamwomba namba. Na kunipa ilikuwa ni pagumu sana.
Patamu.
Ilikuwa ni pagumu sana.
Patamu. Sawa.
Na nilipewa nafasi moja, niliambiwa kwamba yani yeye alijiwekea, ila baadaye alikuja kuniambia kwamba ningempigia simu ule muda tu alionipa ile namba, pale pale angeniblock. Ila nashukuru na mimi mwenyewe labda Mungu ndo alikuwa amepanga, sikumtafuta wiki nzima. Yaani ile siku alionipa wiki, ilikuwa ni wiki kama wiki na point. Siku alionipa namba nilikuwa safarini kuelekea Zanzibar. Kwa nilikuwa niko Zanzibar. Nilifika Zanzibar nikawa na pilika nyingi. Kwa hiyo sikumtafuta kabisa. Nilikuja kumtafuta baada ya wiki na point. Ndo tukaanza mazungumzo, tukaanza mazungumzo, tukaanza mazungumzo, then nikatoka Zanzibar nikarudi. Nilivyorudi tulikutana, tulienda sehemu tukakaa, tukala, tukamaliza. Tukapiga piga story mbili tatu, basi tukaona mwelekeo wetu unafanana. Na hii ndio ilikuwa ndo. Na mimi nilimwambia for the first day, ile siku niliyomuona tu pop, nilijua kwamba huyu ndo mke wangu.
I see.
Kwa hiyo na mimi nilimwambia, tulivyoanza kuongea sana nilimwambia wewe ni mke wangu.
Wewe ulijuaje? Yaani kitu gani ukasema kwamba huyu atakuwa ndio mke wangu, yani for the first time?
Wakati mwingine ni msukumo wa ndani tu na the way mtu unavyomuona, kwa sababu na mimi ilikuwa muda wangu ulishafika kwamba natamani kuwa na mwenzangu, na nilikuwa kwenye utafutaji kiukweli, nilikuwa kwenye utafutaji. Kwa that day nilivyomuona basi nilikuwa nimejiridhisha kuwa tayari nimeshapata mwenzangu. Na leo hii ndo siku ambayo inanikumbusha mengi. Inanikumbusha mengi, safari ya tulikotoka mpaka hapa tulikofika ni miaka 2. Leo tunafunga ndoa au leo tumefunga ndoa, ni furaha kwa kweli. I'm happy to have this woman and I love her for real.
Mrs. Bwana hapa amesema kwamba alivyokupa tu namba mara kwanza kwanza ulimkatalia, alivyokupa namba baadaye purukushani za huku na huku, hatimaye sasa ndoa hii hapa. Kwa nini labda mara kwanza ulisema no?
Unajua huwezi kumpa nafasi mtu tu from nowhere. Na si kila mtu anayekuja kwenye maisha ya mtu ni rafiki. Na marafiki unaweza ukamfanya mtu awe mtu mzuri, au pia marafiki unaweza ukafanya mtu awe mtu mbaya. Kwa hiyo Binafsi katika swala la marafiki niko makini kuliko kawaida. Si kila mtu ambaye anaweza akawa rafiki yangu. Yes. Kwa ndio maana nikasema nataka kwanza nimchunguze. Na kweli ni kweli kabisa mimi ningenitafuta hiyo sikio ningemblock. Lakini ni kweli alikaa more than one week na masiku hakunitafuta. Yeah.
Kwa kitu gani sasa mwisho wa siku kasema kwamba da, hapa bwana nimeshachunguza vya kuchunguza, nimeshakataa vya kukataa, bwana hapa Geoffrey ndo mume wangu, Godfrey ndo mume wangu sasa, ukakubali.
Kilichonifanya mpaka nikamkubalia.
Yeah.
Okay, unajua dunia sasa hivi vijana, yani kijana ambaye ni mkweli ni wachache sana. Godfrey ni mwanaume wa tofauti sana. Alikuwa wazi kwangu kuniambia makosa yake, maovu yake, madhaifu yake. Lakini a lot of men ukikutana nao anaweza akajifanya kwamba yeye yuko vizuri, labda kama na Mungu yuko vizuri, lakini hawezi kukuambia weakness zake. Lakini Godfrey ni mwanaume ambaye yuko wazi sana kwangu, kwamba akikosea hata ukimuuliza this and this, atakwambia yes, sorry, nimefanya. Na ulimwengu wa sasa hivi kupata mwanaume ambaye anajua kusema samahani au akukwambia hata ile background yake kiuhalisia na vitu vyake kiuhalisia ni wachache. Lakini pia kitu kingine kuhusu Godfrey, Godfrey huwa hatazami wewe ni nani. Ukifanya vizuri atakupongeza, ukikosea atakwambia, haijalishi wewe ni mkubwa, haijalishi wewe ni mdogo.
Bana Godfrey, vijana sasa kuna akina sisi sasa hatujaoa bado, tume mabachela, vijana walukaji lukaji. Sisi bwana, shida imekuwa ni ngumu sana kupata wanawake, eh? Kupata wake wa kuoa. Hivi unatushauri nini sisi vijana sasa? Eh?
Kweli na mimi nimepitia kwenye hilo dimbwi leo, angalau nasema huko nimetoka, ila nilitapatapa kidogo kabla sijafikia hapa nilipo leo.
Umeshatoka.
Kwa hiyo si jambo rahisi sana, na wengi tunalichukulia tu kirahisi rahisi kwamba kila mwanamke ni mke. Hapana, sio kweli. Sio kila mwanamke ni mke. Mwingine anaweza akawa tu rafiki au mkawa mnapotezeana muda tu, msukume siku ziende, then it's okay. Lakini mwanamke ambaye anaweza akawa mke ni anatakiwa kuwa na sifa tofauti sana. Mimi niwaambie tu ukweli, mke wangu ninampenda na ananipenda, na kikubwa, unajua mwanamke ambao unatarajia kwamba awe ni mke wako wa ndani, ndugu yangu, make sure cha kwanza awe na hofu ya Mungu. Iko ndo kitu cha kwanza katika selection tunapochagua mwanamke. Yaani cha kwanza hakikisha awe tu na hofu ya Mungu. Haya mengine yote mtarekebishana, lakini akiwa na hofu ya Mungu, wewe ukitoka anasali, anakuombea. Yeah. Mimi wakati mwingine niseme tu ukweli, wakati mwingine naweza tukaingia hata kusali, napata usingizi napitiliza, lakini yeye anasali na anakuja kuniambia, mume wangu, kweli tunasali unalala. Na si jambo zuri. Ila wakati mwingine unakuta umechoka sasa.
Ya, ni kweli.
Ila nikimwambia ananielewa. Kuna wakati nachoka, kwa mfano kama sasa hivi wiki nzima hii nilikuwa na mikiki mikiki ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo ukimwambia mke wangu nimechoka, anakuelewa.
Bibie, mabinti wa siku hizi wengi pasua vichwa. Mabinti wa siku hizi hawaolewi au wakiolewa ndoa zao siku mbili siku tatu zimekufa. Na unaona kabisa mtaani wanaume wanalalamika sana. Labda wewe una nini cha kuwashauri mabinti wenzako ili watulie katika ndoa zao?
Okay. Kikubwa ni kwamba tuzidi kumtafuta tu Mungu, kwa sababu tukiwa tuna uhusiano mzuri na Mungu, Mungu atatusaidia katika kila kitu. Lakini pia kinachotuponza mabinti wengi ni kwamba ukisoma kwenye Biblia, Biblia inamtambua mwanaume kama kichwa cha familia. Na a lot of women Sisi waga tunatamani kuchukua zile nafasi za hao wanaume, na siku zote mwanaume anapenda kupewa nafasi yake. Kwa hiyo pindi unapochukua nafasi yake, hamna mwanaume ambaye atakuelewa. Lakini kama kila mwanamke akatambua kwamba mwanaume ni kichwa cha familia, na mimi tutakuwa tuna ndoa ambazo zenye furaha, zenye amani na ambazo zitadumu, kwa sababu kama baba ni kichwa cha familia na mbingu zinamtambua baba kama kichwa cha familia, maanake kuna baraka ambazo zitapitia kwa baba ili ziingie kwenye familia. Kwa hiyo kama hatutatambua kwamba baba ni kichwa cha familia, kuna baraka ambazo Mungu anataka kuziachilia kwetu zitashindwa kuingia kwa sababu tumeshindwa kuheshimu nafasi ya baba katika familia. Ndio maana kutakuwa kuna ugomvi, mvurugano, mabishano, mwisho wa siku ndoa zetu zinavunjika. Ni kwa sababu gani? Tumeshindwa kuelewa nafasi ya baba katika familia.
Labda neno la mwisho basi tuache mkapumzike.
Mimi naomba niongezee hapo kimoja tu katika hayo maneno.
Neno la mwisho kumwambia mke.
Yaani nimemuuliza kitu ambacho kinawavuruga sana, yaani ambacho kinawafanya wanawake wa sasa hivi wasiolewe ama ndoa kuvunjika mapema. Kimoja tu kwamba wadada wa sasa hivi wanapenda vitu kuliko mtu. Ya, na hiyo ndio ukweli.
Basi.
Kwa mfano kama mke wangu kabla sijaenda, huyu hapa yeye mwenyewe anaweza akasema. Kuna watu wameenda na magari, wameenda mpaka nyumbani kwao.
Basi.
Mtu anaenda na gari.
Mchuano ulikuwa ni mkali sana.
Mimi sikuwahi kwenda na chochote. Mimi nilimwambiaga tu maneno yangu akanielewa.
Basi.
Kwa sikuwa na chochote, yani sikuwa na chochote, yani kusema kwamba nimempa, hapana. Sikuwahi kumpa huyu hapa.
Oh, kwa mganga nini?
Hapana.
Eti bibie.
Si mtu ukweli tu kuambia ukweli.
Hapana, unajua nikwambie kitu. Vitu vinapita. Vitu vinapita na mimi huwa naamini kwamba
Bro, naomba uwashe taa. Tunamalizia interview hapa.
kitu ambacho mimi naamini ni kwamba hela zinatafutwa, lakini upendo wa kweli hautafutwi.
Yeah, exactly.
Kwa hiyo usitegemee mtu akaja na magari akakumwagia machuni akajaza chumba kizima, ukumbi mzima au anakupenda. Naweza nikakupa gari, nikakununulia lenchi, lakini tu nikataka kukuchezea. Lakini mtu anayekupenda, mtu wa muhimu katika maisha ni mtu ambaye anakupenda jinsi ulivyo. Na kama mtu amekupenda jinsi ulivyo, kwenye milima utapita naye, kwenye mabonde utapita naye, kwenye shida utapita naye, lakini at the end of the day watu wa design hiyo lazima wajue wafanikiwe.